Naam, mtazamaji bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni bwana ni hii ambayo unaweza kusema kwamba ni kama kibonzo, kutokana na kwamba jinsi ambavyo watu walivyoipokea huko mtandaoni bwana, imeonekana kama vile ni kituko kwa namna moja au nyingine.
Now we are halfway there, we're keeping focus on.
Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kumekuwepo na matumizi ya AI. Sasa hivi bwana ni kwamba matumizi ya AI yamekuwa ni makubwa mno, na almost kila kitu ambacho unaweza ukakifanya, yani watu siku hizi mambo ya kwenda Google kuuliza jambo ni vitu ambavyo kidogo kwa namna moja au nyingine watu wamepunguza siku hizi, hakuna tena ile michongo ya kugugo kama ilivyokuwepo miaka ya hapo zamani.
Away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Kwa maana ya kwamba sasa hivi bwana, mtu akiwa labda ana swali lake au kuna kitu anataka apate knowledge kuhusiana na hicho kitu, moja kwa moja bwana anafungua AI applications kama vile ChatGPT au kuna Meta AI ambazo hizi bwana, ukiuliza swali lolote lile zinakujibu. Yani mna chat kama vile washikaji, unapewa ushauri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hizi AI zimekuwa na sapoti kubwa sana siku hizi.
Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda bwana, ni kwamba zinazidi kuwa advanced, yani unazidi kuziupgrade, kuziupdate, na sasa hivi bwana unaweza ukaweka hata picha ukauliza swali kuhusiana na hiyo picha and then wakakudadavulia kiundani zaidi.
I wanna feel.
Yani hizo applications za AI za artificial intelligence zinaweza zikakuelezea kwamba hiyo picha inahusiana na nini, ilipigwa wapi, ni nani amepigwa picha hiyo na vitu vingine vingi ambavyo huenda ulikuwa uvifahamu. Sasa kutokana na hizo sababu, moja kwa moja bwana, hivi karibuni nadhani kuna mtu hapa bwana ameposti screenshot ambayo inaonyesha jinsi ambavyo yeye alivyochukua picha ya moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kabisa Tanzania katika game ya mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Harmonize Konde Boy.
I'm a fraction.
Huyu bwana anaitwa Kariakoo Nightwear ambaye ni mdau wa mziki na mdau wa entertainment kwa ujumla Tanzania. Ameamua kuposti jinsi ambavyo yeye alivyoingia katika Meta AI. Hii ni artificial intelligence ambayo inamilikiwa na kampuni ya teknolojia inayofahamika kwa jina la Meta, ambao ndio wamiliki wa WhatsApp, Facebook pamoja na Instagram, na CEO ni Mark Zuckerberg.
I wanna see the world.
Sasa kampuni hiyo bwana ina AI yake, ina application yake ya artificial intelligence ambayo inafahamika kwa jina la Meta AI, ambapo na kwenyewe napo pia unaweza ukaiuliza maswali ikakujibu. Sasa huyu Kariakoo Nightwear bwana ameposti, amechukua picha ya Harmonize akaiweka humo, alafu kisha akauliza swali. Baada ya kuposti picha ya Harmonize akauliza swali kwamba ameandika hapa kwamba huyu ni msanii gani? Hapa ameposti hii picha ya Harmonize akiwa amevaa kile kidareki au wanaita bandana ile kichwani, kitambaa kile, and then hapa akaandika kwamba huyu ni msanii gani. Then Meta AI wakamjibu, maana wanakujibu kwa mfumo wa kuchati, yani ni kama vile tu una chat na mshikaji wako, kwa hiyo wanakujibu kwa mfumo huo. Basi moja kwa moja hapa alivyouliza huyu ni msanii gani, wakamjibu kwamba huyu ni msanii wa mziki wa Bongo Flava kutoka Tanzania anayejulikana kama Professor J au Prof J.
That's how I do.
Yani Meta AI bwana hawajamtambua Harmonize, wamehisi kwamba huyu ni Professor J.
One, and like you, I wanna see the world.
Bwana, hiyo ni kwa mujibu wa chati za Meta AI Artificial Intelligence ilivyomtambua Harmonize. Hawajamtambua Harmonize, wamehisi kwamba ni Professor J. Kwa hiyo majibu yao wameandika kwamba huyu ni msanii wa Bongo Flava kutoka Tanzania anayefahamika kwa jina la Professor J au Prof J. Wakaendelea kusema kwamba ni mwanamuziki maarufu na mmoja kati ya waandishi wa mziki wazuri wa Bongo Flava.
Embrace the pain when I'm with you.
And then huyu Kariakoo Nightwear akajibu kwa tusi hapa, huyu ni Professor J kweli, alafu akadondosha tusi hapo. And then wakaja wakajibu, haha, ndio nimehakikiwa kwamba huyu ni Professor J, msanii maarufu kabisa wa Bongo Flava kutoka Tanzania.
I wanna feel the love.
Kwa kifupi bwana ni kwamba Meta AI wameulizwa mara mbili na wakatilia mkazo kwamba huyo ni Professor Jay. Alafu akaja akajibu huyu Kariakoo Nightwear akauliza sio Tupac? Akasema oops, samahani nimekosea, huyu ni Tupac, Tupac Shakur, msanii maarufu wa hip hop kutoka Marekani. Kwa hiyo kwa kifupi bwana ni kwamba mambo yalikuwa ni mvurugano kweli kweli. Yeah, so Kariakoo Nightwear ameposti hiyo picha akaiambatanisha na hivyo vicheko, alafu katika ukurasa wake wa Instagram hapa chini akaandika kwamba AI imeshindwa kumtambua kwamba huyu ni Tupac au vipi.
'Cause I'm a fraction of myself. Running for
Sasa kwenye upande wa comment section bwana, ndipo vituko vilipo, maana huko bwana comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Kwa mfano hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu amesema kwamba kuna mdau hapa amesema kwamba bwana Meta AI jau sana. Kuna mwingine aisee, kiukweli mimi mbavu zangu ni zinaniuma, nimecheka mno.
I wanna see the
Kuna mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana hiyo AI ya WhatsApp bwana ni jao mno. Hapo ukimuuliza vizuri atabadilisha tena majibu, atakujibu kitu kingine kabisa tofauti. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mbona mimi mwenyewe pia huaga najiuliza kwamba kwa nini siku hizi nafeli, kumbe Meta AI ndo huaga inazingua.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Yeah, so hiyo story bwana ya Meta AI kuulizwa swali na kujibu kwamba huyo ni Professor Jay and then baadaye kuhisi kwamba kweli ni Tupac wakati picha inaonekana kabisa ni ya Harmonize, ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewashangaza, vimewachekesha na wengine wamefurahi kweli kweli kuona mambo kama hayo.
When I'm with you, that's how I do.
Lakini wengi wao bwana wamekuwa wakilaumu wakidai kwamba bwana AI ambayo ipo WhatsApp bwana ni jao mno, yani huaga inatoa majibu ambayo hayaeleweki, yani inawaingiza watu chaka na vitu vingine kama hivyo. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo. Na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, hebu tuambie katika ukurasa wetu hapa hapa wa YouTube, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.